You're bombing like a bomb with Giant Man.
Star wa mtandaoni kutokea nchini Kenya Sabato Sabato amemchana msanii Willy Paul ya kuwa kinachomfilisha kimuziki ni kiburi. Sabato Sabato ameweka haya wazi kupitia latest interview ambayo amefanywa na Plug TV huko nchini Kenya na kutolea mfano wa mastaa ambao wameweza kukua kimuziki zaidi kutokana tu na kuwa na management, akawatolea mfano watu kama Sauti Sol, Diamond Platnumz na hata msanii Bahati, na kusema kuwa mfano mtu kama Diamond Platnumz ana management ya team ya watu zaidi ya watatu ambao wanampush kimuziki kwa East Africa, Africa lakini pia kiulimwengu. Na hata msanii Bahati Saiko ya watu ambao wanamzunguka ni watu ambao wanaujua muziki ama wanafahamu vitu ambavyo msanii Bahati huenda kwa namna moja ama nyingine havifahamu, na hii inatengeneza urahisi wa yeye kuweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Lakini hii ni tofauti na msanii Willy Paul na kudai kuwa msanii huyo hana management, watu ambao walikuwa nao hapo mwanzo hafanyi nao kazi tena. Na Sabato mwenyewe kuweka wazi kuwa ameshangazwa kuna kipindi aliwahi kuona kupitia kwenye mitandao ya kijamii msanii Willy Paul kutangaza kuwa hana uongozi wote ambao unamsimamia kimuziki na kuweka wazi kuwa yeye ni one man army. Lakini hapa Sabato kusema kwamba haiwezekani kwenye muziki hata siku moja msanii kujiendesha wewe peke yako. Sabato ameenda mbali zaidi na kusema kuwa kinachomfilisha msanii Willy Paul ni kiburi, yani ya kuwa ni mtu ambaye ana kiburi, na hii inapelekea baadhi ya watu kutokutaka kuwa naye, yani kuwa kwenye seko naye. Na sio hivyo tu, ukubwa ama uwezo wa msanii huyu alipaswa kwenda BET, lakini kiburi kimemfelisha. Sabato Jeshi hapo amesikika pia kwenye hii interview akisema kuwa ameshangazwa hivi karibuni kumwona msanii huyu kupitia kwenye mitandao ya kijamii akitangaza kuwa kama kuna watu ambao wanahitaji kumwona yeye akifanya club appearance basi waweze kumDM, na kuwa hivi ni vitu ambavyo management ama uongozi wa muziki wake walipaswa kufanya, na kushangazwa na kwaje kumwona msanii mkubwa kufanya promotion ama kujitengenezea baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kumuingizia fedha yeye mwenyewe wakati ni swala la management. Sikia hiki ambacho Sabato anakisema hapa.
Diamond a star?
Diamond ni star.
Sauti Sol ni star?
Ni star.
Kwa macho ya watu wengine Bahati ni star ama si star?
Ni star.
Do you know the difference between, na nataka nikuambie, do you know the difference between those three people nimekutajia na Willy Paul ni nini?
Hapana.
Management. Unajua Diamond ako na manager wangapi?
Labda niambie.
Diamond ako na manager watatu. Diamond ako na manager wa Tanzania, Diamond ako na manager wa East Africa and Africa, na Diamond ako na manager wa Global International. Manager Bahati ako na manager. Unajua ako na management. Hata as much as Bahati ukiendanga mahali anakuanga na DK, DK hapo anamlamba, lakini DK ni kama manager. Kuna vitu DK anajua Bahati hajui. Na unaona Bahati amemanage kuweka watu wengine karibu naye wale wanajua mengi kumshinda. Unanipata? Niliona Willy Paul ameandika "I am an one man army." Bro, you cannot stand alone. Mimi tangia nijue na Willy Paul alikuanga na manager mmoja. Sasa hivi Willy Paul ana Jeva Flex. Jeva Flex namuonanga anaitwanga Jeff. Siku hizi ako ile Komarock Medical. In short hayuko na Willy Paul. Wale watu nilikuwa najua Willy Paul ako nao Die Hard ni Flamers Dancers. Sasa Willy Paul ana Flamers Dancers. Sawa, ni kama walishamtoka. But mimi nisha interact na Willy Paul na nishaona story zake na mbali. Huyo mtu ana kiburi. Willy Paul anafaa kuwa BET. The only reason that is holding Willy Paul, number one, the first reason, ni kiburi. I saw the other day, msanii kama Willy Paul anaandika kwa social handle yake ati if you want shows, if you want club appearance, DM, I'm open. Wewe ushaona msanii mgani? Hata Sauti Sol, they never do that. Msanii anakuja anasema ati kama unataka show, Willy Paul ni msanii wa kujimarket hivyo kwa social handle zake. Unaona? Ah, zijihandle hivyo, na kuna watu wale washadili naye wakajua yako na kiburi. Msanii hufai kujitafutia show. Hiyo ni kazi ya management.